Mungu alipoanza kuniambia jenga kanisa, awamu ya kwanza tulianza kujenga kanisa. Tukajenga kanisa miaka hiyo tulikuwa na kaeneo kadogo kule Ngaramtoni. Wacha hii ambayo tumejenga. Hili kanisa ni la awamu ya tatu. Awamu ya kwanza tulijenga likavunjwa. Awamu ya pili ndio lile eneo likawa dogo, kanisa likapanuka huko Ngaramtoni, tukaondoka ndio tukaja hapa. Kanisa la kwanza Mungu aliruhusu livunjwe. Maana mwishoni akaniambia nisingeruhusu hivi msingekaa muondoke, kwa sababu nakupeleka kiwango kingine. Kwa hiyo sisi tulijenga kwa maono yetu kipindi hicho, tulijenga kanisa ambalo tukaanza na nondo. Baadaye akasema hata kama tukijenga korofa kule juu litaendelea kwenda juu hata kama nafasi ndogo. Baadaye Mungu akawa ananiambia unaona kisulisuli na tufani. Ananifundisha juu ya kitabu cha Nahumu. Anasema hapo ndio miguu yangu inapita. Anasema ndio nakuja na wewe utapita hapa. Ilikuwa ngumu sana kibinadamu. Okay. Tulipojenga lile kanisa ilikuwa la bati 168 za mita 3, geji 30 mita 3. Unajua zile mita 3 si ndefu? Geji 30. Bati 168. Si ni kanisa kubwa? Kila mtu, sikiliza. Kila mtu niliyekutana naye, iwe ni mshirika wa kanisa lingine, iwe ni mtumishi mwenzangu wa kanisa wa dhehebu lingine, lakini tunafahamiana, kila mtu alianza kunisifu. Anaambia, Sumbe, umejenga kanisa kubwa sana bwana. Yaani Mungu akubariki kabisa. Yaani wewe kabisa. Na mimi naambia ni Mungu tu jamani, ni Mungu. Nasema ni Mungu, lakini kwa kweli huku ni kama ninapata kasifa. Unanipata eh? Sasa ngoja nikwambie. Lakini kila mtu, sijawahi kusema ndio ni nguvu yangu. Sijawahi kusema hivyo. Ila wanaposifu, wanapoona, na mimi naitikia ndani nasema ni kweli. Lakini namwambia ni Mungu. Kwa kweli ni Mungu ametusaidia. Maana watu walikuwa wanauza mpaka majani, wanachana kuni, wanakuja kuziuza kanisani. Tulikuwa nafanya kazi pamoja. Kaambia ni Mungu ametusaidia. Na tukamshukuru. Lilipovunjwa, Mungu aliponitaarifu likaja likavunjwa. Ilikuwa ni pito langu la kwenda kiwango kingine. Huwezi kwenda kiwango kingine kama hujapitishwa kwenye mahali ili uende kiwango. Na ukipitishwa hapo lazima ufaulu. Unaweza ukafeli ukabaki hapo. Ukifaulu unakwenda kiwango kingine. Sasa sikiliza. Lilipovunjwa hilo kanisa, halijavunjwa likaanguka. Mzungu alikuja, maana tulipewa ile eneo lilikuwa ni la kampuni. Ni haya makampuni ya kahawa wanaita Coffee Estate. Kampuni ilikuwa inaitwa sijui Manyara Estate. Sasa meneja wao tulimuomba, maana wengine wa msikiti naye walipewa na wengine huduma zingine, na sisi tukaomba tukapewa eneo. Kwa tukajenga. Watu wanasema kwani kanisa ni mali ya mtu bwana, mali ya Mungu. Kwa hiyo tujenge, tukajenga, tukaanza, tukajenga, tukachimba mashimo mpaka unaishia hivi. Tukaita mainjinia ambaye anatusimamia, hatuna hela ya kumlipa, anamwambia bwana, sisi wewe ukija kutukagua tunakupa angalau chochote. Akatusimamia yule engineer kipindi hicho. Kwa tukajenga. Lakini huku juu tukaja kupaua ili mwisho wa siku kwenye kuta huko na nini tulizungusha nondo kali ili mwisho wa siku tukitaka kujenga gorofa tunachimba nguzo katikati ya kanisa, tunamwaga slabu, kanisa linakuwa juu na Mungu akaona esenye nyie mtaenda mahali nataka. Sasa nikwambie, lilipovunjwa serikali naye ikaingilia kati. Siku ile nakumbuka nitoaga ushuhuda. Nilipokwenda nimetoa polisi ripoti, polisi akasema nenda kwa mtendaji wa kata. Nikaenda kwa mtendaji wa kata, nikakuta wanakijiji karibu wanamtaka kumuua yule mzungu. Yaani wanakijiji ambao hata sio washirika wanataka kumuua. Wewe unavunja kanisa letu na wakati wao sio washirika. Unavunja kanisa letu na wewe hujui sheria za nchi yetu.
Nilipofika hapo ndio wakachachama kabisa. Mungu akaniambia nenda moja kwa moja madhabahuni, nenda ukanishukuru. Watu wanapigana vita huku, mimi nikamshukuru Mungu madhabahuni. Ilikuwa ni kitendo kigumu sana. Na mimi nikatii nikanyoka pyu madhabahuni. Nikaenda kuinua mikono yangu. Lakini roho yangu, roho namwambia Mungu, roho yangu inauma. Kanisa linauma, linavunjwa. Wengine wanapiga kelele, huyu mtu amefanya dhambi. Hatujaona kanisa inavunjwa, atakuwa amefanya dhambi. Mungu anamwaibisha. Maneno vyore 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 vyore. Kwa hiyo mimi nikamshukuru Mungu, namwambia Mungu tukuzwe. Mahali ulinifikisha ilikuwa ni wewe, na kazi ni ya kwako, aibu ni ya kwako, sio ya kwangu. Mimi ni mtumishi wako, ninayekusikia wewe. Baba, libarikiwe jina lako. Waliokuwa wanang'oa misumari huko wakaacha, wakashuka wenyewe, wakaanza kuogopa. Walifikiri nitakuja nimepamba moto hivi, wakakuta Mungu amenitiisha. Sasa ngoja nikwambie, mambo mengine yaliendelea mpaka serikalini huko. Nitaka nikwambie hivi. Na baadaye watu wakataka niende mahakamani, wanasheria wakajitokeza, wasema hapo watakulipa, amevunja sheria. Usiku Mungu akaniambia, ulipoenda kuomba, ulienda kwa ukali wa kumshtaki au ulienda mikono imekaa? Tunaomba eneo la kuabudia. Leo kwa nini unakwenda? Niambia Mungu si Mungu ananiambia, nikamwambia si amevunja. Kwa hiyo nimeambiwa niende mahakamani akashtakiwa alipe. Mungu akaniambia ukienda mahakamani na kuacha, msamehe. Akasema hii ni huduma yako, ni chuo chako, bado hujamaliza. Hata hapa hujamaliza. Kwa hiyo msamehe. Niliposema ninamsamehe, hata baadhi ya viongozi wangu niliokuwa nao waligeuka. Wakasema unaona? Nikamwambia chonde chonde jamani. Nikamwambia chochote atakayejisikia kutoa huyu mzungu kama fidia atoe. Walishangaa. Sasa tufanye hivi. Baada ya kanisa kuvunjwa, wale waliokuwa wananipa sifa wakageuka kule wananisema vibaya, lakini ilikuwa chuo changu, shule yangu. Nisingevumiliaga ningebakigi huko, lakini nimevumilia. Ukipewa maono kwenda kiwango cha juu, mitihani yake naye ni ya juu. Mwisho nikawa natembea nikiangalia lile jengo, roho inauma. Kwa nini? Kumbe jengo lilikaaga huku ndani na sio Mungu alikaa huku ndani. Kuna mtu ananielewa kitu nimesema? Siku zote nilipokuwa najenga na sifa na nini, naona ni kawaida nani, lakini nilipovunjwa ndipo nikajua jengo lilikaaga huku na sio Mungu. Huwezi kuona kitu gani kimejaa ndani, hata kama unamsema Mungu, ngoja saa ya tukio likitokea ndio utajua kitu gani kilikaa ndani, ni Mungu ama ni mtu ama ni kitu. Ndio nikamwambia Mungu, Mungu ananiambia unaona jengo pamoja na kusifiwa na mimi nilikusaidia ndio, lakini unaona jengo limevunjwa, roho yako inauma kuliko kuniwaza mimi, unanilaumu. Sasa sikiliza, ndivyo ambavyo watu wengi wanapotumiwa na Mungu, wale watu wasipoangalia wanamtaja yule mtumishi, wanamuona nafasi ya pekee, huyu ndio aliniombea paka nikapona, kama sio huyu. Ni nzuri, lakini nafasi ya 90% ni kama yule mtumishi, 10% unaongeza sema ni Mungu amemtumia.